Moja ya vitu ambavyo vinashangaza watu wengi hususan mashabiki wa mwanamuziki Rayvanny. Sasa issue yenyewe ni kwamba Rayvanny sasa hivi amekuwa kama akitoa ngoma hivi fulani ambazo zinakuwa kama ni diss track, ambazo zinakuwa kama zina vichambo ambavyo vinamzungumzia mtu fulani. Sasa watu wamekuwa kama akiviunganishia maneno ambavyo wanasema kwamba hizo ngoma amekuwa kama akimwimbia au anamdisi ex wake ambaye alikuwa katika mahusiano naye, anamzungumzia mwanadada Paula. Sasa issue hii kwamba imekuja kuwaibua mashabiki wake ambao wamekuwa kama kimlalamikia sana hivyo kwa kama vitu hivyo havipendi, wanahitaji mwanamuziki Rayvanny atoe ngoma ambazo zinaenda in reality, ambazo hazimzungumzii mtu yoyote na hazizungumzii maisha yake ambaye alipitia katika mahusiano yake, namzungumzia Rayvanny. Sasa mashabiki bana wamekuwa kama wamemjia juu sana. Sasa kuna mmoja shabiki akaenda kadondosha comment katika ukurasa mmoja wa Instagram wa mwanamuziki Rayvanny, akiwa kama anamlalamikia hivi, akamwambia kwamba inakuwaje sasa hivi kama anatoa ngoma ambazo zinakuwa zinamzungumzia mtu ambazo kwa namna nyingine inakuwa kama si vizuri, na maana kama zinamshushia kipaji chake. Sasa Rayvanny akaenda pale na akamjibu yule shabiki akamwambia, bana, ngoma zangu sio kwamba namzungumzia mtu yote, basi ngoma zangu mimi nafanya mziki wangu na namfanya mziki kwa ajili ya mashabiki zangu. Ina maana kama wewe unanidiss, ina maana wewe sio shabiki wangu. Sasa watu wengi sasa huenda mwanamuziki Rayvanny kuna vitu ambavyo bado anavihitaji kwa mwanadada, anamzungumzia Paula kwa mwenendo huo kama inavyofahamika au kama inavyozungumzwa na mashabiki kwamba amekuwa kama akimdisi sana Paula. Sasa issue hii huenda Rayvanny bana kuna kitu ambacho bado anakihitaji kutoka kwa mwanadada huyo. Sasa fanya kudondosha maoni yako, na maanisha kwamba uweke komenti yako hapo, ulizungumziaje swala hili la mwanamuziki Rayvanny.